Na wafugaji ng'ombe wa maziwa kutoka kaunti ya Kiambu wameibua wasiwasi kutokana na mbegu duni za mifugo wao, wakidai kuwa muda sasa mifugo wao hawajapata mbegu bora na hivyo kukadiria hasara. Kulingana na meneja wa chama cha ushirika cha wakulima wa maziwa eneo la Limuru, Bedan Kamau, jamii imechagua nishati ya jua kama njia ya kupunguza gharama ya uzalishaji, akitaja gharama kubwa ya umeme kwamba imeathiri pakubwa uzalishaji katika kampuni hiyo. Nishati ya jua itasaidia kupunguza gharama. Hayo yalisemwa wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha ushirika cha maziwa cha Limuru, ambapo zaidi ya wafugaji 1200 kutoka ama katika ushirika huo waliweza kuhudhuria.
The current month, we were paying the farmer at 47. Our target is to gradually increase this to 50 and sustain it at 50 in the long run. Previously, we were at 45, then we came to 46, 47. So we are slowly, slowly going up and towards our target, which will be 50 in the long run. And any other additional income can be used again to pay a bonus later. But we want to be able to stabilize at 50.